Info Channel. Subscribe now.
Yes, ni dakika kadhaa za kupiga story na mmoja wa watu ambao wanafanya huduma za ndege, wanaitwa ma flight nini?
Flight attendant.
Flight attendants. Mshikaji, kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Nascent Meena.
Naam. Unafanya shughuli za ni kazi ambayo umesomea au ikoje?
Well, ni kazi ambayo nimeisomea na nimesomea chuo kinaitwa Air Tanzania Training Institute, kiko pale Terminal 1 Airport.
Umesomea kuanzia lini na hii kazi ulianza kuipenda kuanzia lini?
Well, ni muda mrefu, ni kwamba mimi napenda aviation industry kwa ujumla. Kwa hiyo ni sehemu ya ndoto yangu. Kwa hiyo nilipata training pale Air Tanzania kwa muda wa takriban miezi 3. Baada ya kumaliza, nikaenda kufanya mtihani. Kiutaratibu lazima nifanye mtihani pale Mamlaka ya Anga Tanzania. Kwa nifanya mtihani nikawa nimefaulu, nika apply kazi. Bahati nzuri nikapata shirika moja linaitwa Fastjet.
Hivi wahudumu ndo amweki ile madude yale rangi nyekundu sio nini yale?
Well,
Maana nakuona una nguo za kirubani.
actually hizi ni nguo tu za kawaida kwa sababu nimekuwa na profession nyingine ya flight operations ambayo ni afisa uendeshaji wa ndege. Kwa hiyo kimsingi mhudumu wanakuwa wana kila kampuni na utaratibu wake wa uniform gani ambayo wahudumu wake wanaweza kuvaa. Kama unavyoweza kuona Air Tanzania, Precision Air, Qatar Airways, inategemea. Ila sisi nikiwa kama mhudumu sivai zile epaulets. Yeah.
Wanasema kuna story nyingi kwamba ukiwa mhudumu lazima tuangalie muonekano. Hii imekaa vipi?
Sijajua muonekano upi unaozungumzia. Labda naomba uweke swali lako vizuri.
Nazungumzia appearance ya mtu. Kwenye swala la hudumu tunaona wengi sana wanakuwa na zile appearance nzuri, muonekano mzuri. Hii imekaa vipi?
Labda nizungumzie vigezo ambavyo vipo vimewekwa na mamlaka husika kwa ajili ya kuwawekea wale watu ambao wanataka labda kuwa wahudumu kwenye ndege. Kwanza kabisa lazima uwe na urefu usiopungua futi 5.2.
Kwa wale vimilikimu hawaruhusiwi. Kwa mnapimwa.
Hauwezi kuruhusu. Tunapima urefu pamoja na uzito. Kuna kitu wanaita BMI. Wanasema BMI yako lazima iwe imebalance.
Kilo zipo vipi?
Kilo inategemeana na urefu wako. Kwa hiyo ndo BMI maana yake ni uwiano wa urefu pamoja na uzito. Kwa hiyo lazima kwanza uwe mrefu kwa hizo futi na kuendelea. Na pia ndio hatuoni watu wanene, mara nyingi wanataka watu wembamba ili kuweza kumeet criteria. Labda nizungumze sababu gani watu wawe warefu. Kwenye ndege kuna kitu kinaitwa hat rack. Hat rack sijajua kwa Kiswahili inaitwaje, lakini ni sehemu ya kuweka mizigo ya kawaida kama kwenye basi. Kwa hiyo wanasema lazima mhudumu wa kwenye ndege uwe na uwezo wa kuweka begi juu ya hat rack bila kupanda kwenye viti. Hiyo ndo sababu kubwa sana ambayo kutokana na mimi ufahamu wangu na nilivyojifunza kwamba lazima uwe mrefu.
Na ndio maana tunaona hata wadada wanavaa high heels kwa ajili ya kuwasupport.
High heels haihusiani kabisa na urefu wa mtu kuweza kufika kwenye hat rack. Ni standards tu ambazo zimewekwa na unaona wakivaa wanapendeza hivyo, lakini high heels kwenye ndege hawavai, wanavaa tu wakati wa safety demonstrations wakiwa wanaelezea namna ya kujiokoa ukiwa labda kuna ajali ama nini. Lakini high heels kwenye ndege wanavaa viatu fulani vinaitwa, nimesahau jina lake, lakini viatu vya chini. Yeah.
Sawa. Umeniambia kuna vigezo ambavyo wanazingatia. Umenitajia vile kuna uzito, kuna urefu pamoja na hicho. Vigezo vingine ni vipi?
At least uwe na miaka 18 na kuendelea, na usiwe na tattoo sehemu yoyote ya mwili, any visible tattoo. Lakini pia meno yako lazima yawe yamejipanga vizuri.
Wenye mapengo au si?
Wenye mapengo hawaruhusiwi kusema kweli. Watakwambia, au kwa wale ndugu zangu Wachaga, wale ambao tumeathiriwa na meno, watakwambia ukasafishe meno ili uweze kukaa kwenye standard.
Kwa hiyo hivyo ndio vigezo, hamna kigezo kingine.
Well, kuwa smart ni jambo la msingi sana.
Ndio maana unawaona hata wakiwa wanapita lazima ugeuke kuwatazama. Wanakuwa wako kweli wako smart. Lazima uwe na Kiingereza chako kiwe kizuri. Pia labda watu wangependa kufahamu mtu kama amemaliza form 4 anataka kwenda cabin crew anaweza kwenda training, lakini cha msingi uwezo wa kuongea Kiingereza pia ni muhimu sana.
Sawa. Umeniambia umesomea masuala ya hudumu wa ndege, lakini pia tumeona umevaa mavazi ya kirubani. Nafikiri una hope siku moja uweze kuwa rubani. Hii safari umejipanga nao vipi kwanza?
Safari yangu imekuwa ndefu kidogo, ila ninamshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika. Ni kweli nina interest na kuwa rubani na nimekuwa na interest muda mrefu kidogo. Nilikuwa nikisave hela kidogo kidogo tangu nikiwa form 2, na nilipopata kazi katika shirika moja la ndege hapa Tanzania nilikuwa na save 75% ya mshahara wangu, lakini wakati huo kabla hata sijaanza training Air Tanzania nilikuwa nauza karanga. Karanga zimeandikwa buy my product, send me to flying school, na nimekuwa nikiwauzia watu mbalimbali ambao wana interest na ninawaeleza kuhusu ndoto yangu hivyo, na zaidi sana nimekuwa nikiwafikia watu ambao wana moyo wa kutoa kwa kuweza kunisupport kwenda kusomea urubani. Kwa mpaka sasa nimetimiza takriban milioni 39.
Ukiwa una save kuanzia form 2.
Yes, na kupitia watu wengi ambao wamekuwa wakinisupport kwa njia mbalimbali.
Hivi gharama ya kwenda kusomea rubani ni kubwa kiasi hicho eh?
Ya, gharama ya kusomea urubani ni kubwa na inategemea pia na chuo. Vyuo vingine vinaenda mpaka milioni 150, vingine milioni 200
Kwa mwaka.
kwa kozi nzima. Tusome kwa mwaka kwa sababu spidi zetu zinatofautiana. Kuna mwingine anaweza kusoma miezi 9 akawa amemaliza. Hiyo inategemea na factors ambazo zina muaffect akiwa anafanya training.
Kwa kuelewa urubani inategemea na akili yako inavyo touch haraka,
Yes. Akili yako inavyo, uwezo wako wa fedha nao unategemea pia.
uwezo wako wa fedha. Kwa hiyo ukakaa na mtu akasoma mwezi mmoja akaelewa.
Hapana. Hapana, kuna limitations kwa maana ya muda, kwamba ukitoka step hii unaenda step hii, lakini watu wengi wanachelewa kumaliza kwa sababu ya fakta mbili. Kwanza, uwezo wa kuelewa haraka; pili, fedha. Ukiwa unaweza kuelewa haraka, takriban miezi 10 mpaka mwaka unakuwa umemaliza.
Kwanza una ujasiri mkubwa sana kuweza kusave pesa, maana tunaamini fedha ni kitu ambacho kina kufanya uwe na tamaa kuitumia. Uwezo wa kuweza kuhifadhi hizi fedha uliupata wapi? Ujasiri nazungumzia, lakini pia namna gani ambayo unaweza kuhifadhi hiyo fedha?
Ninatumia bank, lakini ninamshukuru Mungu. Sijajua kama Tanzania watu wengi wanaweza kawa na mentor, kwa maana yule mtu ambaye anakusimamia kwenye ndoto ambayo uko nayo. Lakini mimi namshukuru Mungu nipata bahati ya kupata rubani ambaye alikuwa kipindi hicho anafanya kazi moja ya shirika la ndege hapa Tanzania na sasa yuko nje, asingependa nitaje jina lake. Yeye ndio alikuwa akinisimamia na tuliweza kufungua account CRDB baada ya kuona kweli nina nia ya kusomea urubani. Akawa tumeweka signature, kwa mimi siwezi kutoa hela bila yeye wala yeye bila mimi, na kila nikiweka hela anakuwa anaona na anakuwa ananitia moyo kwamba nitafikia. Tangu kipindi ambacho hata milioni 1 nilikuwa sijatimiza, alikuwa akinitia moyo, akinitafutia watu wa kuweza kunichangia, na mimi sikuwa nakata tamaa mpaka hapa nilipoweza kufika. Kwa hiyo utaratibu wangu kimsingi wa kusave hela ni benki. Nikipata mtu amenitumia 1000, amenitumia 500, amenitumia 20,000, ninachokifanya ni haraka sana na kwenda kudeposit kwa sababu shida huwa haziishi.
Sawa. Biashara ya karanga imefikia wapi? Na sehemu gani uko nazo unauza? Maana kwenye mashirika ya ndege sidhani kama mnaruhusiwa kufanya biashara.
Vizuri. Biashara ya karanga nauza kama wafanyabiashara wengine. Nina barcode na ninauza maeneo ya Temeke na sasa ninauza maeneo ya Mbweni na pia maeneo ya airport. Siuzi kwenye ndege. Yeah.
Kwa pale umechukua kama eneo la kuuzia.
Hapana, ninatumia njia ya mtandao. Mtu yeyote ambaye anakuwa anahitaji ananipata kirahisi, na baadhi ya wasaidizi pia. Kuna nauza Mloganzila kule, Kwa hiyo watu ambao wanakuwa na interest taratibu taratibu ndivyo wanavyoweza kupata wateja wangu. Sina sehemu ambayo kwamba nimeset kwamba niko mahali fulani, hapana.
Sasa hivi kuna janga la COVID-19 ile ambalo limeathiri biashara, limeathiri safari za nje. Nafikiri hata masomo sidhani pia inakuwa imeathiri. Sasa hivi umejipanga vipi sasa na hii COVID na pia pamoja na biashara yako ambayo unaifanya?
Sorry, ninafuata sheria ambazo zimewekwa na mamlaka, kama waziri alivyokuwa akisema kwamba tunabidi tutumie sanitizers, lakini pia distance ukiwa unaongea na mtu, yes, na pia to stay put at home. Kwa hiyo nimelimit sana movement zangu. Kimsingi nimeathirika kibiashara, lakini ninajipa moyo na naamini Mungu atatuweza kutupitisha katika kipindi kwa sababu bado hatujapata cure yake.
Tunaamini kwamba kila binadamu ana kilevi chake ambacho anakitumia. Yaani kitu ambacho kinamsababisha apoteze muda. Kwa upande wako kilevi chako ni kipi?
Well, mimi napenda kupiga gitaa.
Wewe mpigaji gitaa mzuri sana. Muziki gani ambao unapenda kuupiga?
Mimi napenda worshiping, nyimbo za kuabudu.
Muziki ya dunia usikilizi kabisa?
Sina interest kusema kweli.
Umeokoka.
Ndio, nimeokoka, napenda Yesu.
Hongera sana, kwa dakika kadhaa na jamaa ambaye anashughulika na swala la kuhudumia ndege, lakini pia na hope siku moja aweze kuwa rubani. Amekuelezea kwamba jinsi alivyoanza kusave hela kuanzia form 2 mpaka hivi sasa, lakini pia bado ana nia ya kwenda kukusanya hela zaidi kwa ajili ya kwenda kusomea rubani. Muhimu tu cha muhimu nataka kumsupport. Taja akaunti yako ya benki au ni njia gani ambayo mtaweza kusupport kwa ajili ya kukuchangia kwa ajili ya kwenda kusoma.
Well, namba zangu za simu ni 0712 334545, 0712 334545. Pia akaunti ya benki nitahitaji kwa Kiingereza, mtaniwia radhi, ni 015 236 122 7000, 015 236 122 7000.
This is Gangana Info Channel.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.